Vodacom, kazi ni kwako.
Janja, mambo vipi?
Yeah, brother. Da, fresh kabisa ise.
Uko fresh bwana? Kila kitu kiko sawa?
So sana ila niko poa.
Kwa sababu gani?
Ana mambo tu ananizingua kichwani.
Okay, ni issue gani sana sana?
Kuna issue tu fulani hivi za kijinga tu zinaendelea.
Anyway, nilisikia ile sauti ambayo ilisambaa ya wewe ukizungumza na mwanamke na ukawa kama unamtongoza hivi girlfriend, alafu ukawa unamwambia kwamba Tiptop kama wanakuzingua. Wengi wanaona kama inaweza kawa ni kiki ile bana, au jamaa anataka kutuletea single mpya ndio amekuja kwa design hii nini?
No, sijawahi kufanya upumbavu kama huo eti kutafuta sijui hiyo nini. No, mimi sitaki hata snare kwanza. Kitu ambacho kipo ni kweli, ile ni sauti yangu, siwezi kuikataa. Ni sauti yangu, lakini mpaka sasa hivi sikuelewa lengo la yule msichana kunirekodi na kuivujisha, kwa sababu vitu ambavyo nilikuwa naongea naye vilikuwa ni private, ni vitu ambavyo vilikuwa ni vya kwangu mimi binafsi. Haikuwa na maana eti ya yeye kunirekodi, kwa sababu kumrekodi mtu unaongea na mtu so kitu cha busara hata kidogo. Kwa hiyo mimi siwezi nikamlaumu mtu yoyote, na najilaumu mimi mwenyewe na najutia sana, kwa sababu niliweza kumwamini mtu ambaye kumbe ni kifreshi.
Ulichokizungumza kule ndani kina ukweli kwa asilimia ngapi?
Hivyo vitu ni vitu tu ambavyo nilikuwa naongea naye, unaona, na mimi vimekuja kunipa wakati mgumu pia hadi kwa management, kwa sababu kwanza ile voice note imesambaa. Mimi mwenyewe sikujua hiyo voice note, lakini sikujua kama nimerekodiwa. Mimi nimekuja kuiona wewe umeiposti, na baada ya wewe kuiposti nikawa napigiwa simu nyingi sana na watu wakaja kwenye page yangu ya Instagram wakaanza kuongea. Watu wakaja kwenye page yangu ya Twitter, watu wakawa wananitweet, Facebook nikiingia. Kwa hiyo mimi hata sielewi, ikabidi nipite kwenye millardayo.com. Kupita nikakutana na hiyo story. Sasa baada ya kukutana na hiyo story, mimi sikuichukulia kama yani kivile, nilijua tu ni vitu ambavyo vinakuaga vya mpito, kwa sababu mimi ni kijana na ni bado ni mdogo, bado nina nafasi ya kujifunza, na hata kama nimekosea bado nina nafasi ya kusamehewa, kwa sababu ukisema sio unanikazia, mimi nitaenda wapi? Sina kitu kingine. Na ukiangalia mimi hapa da, sina baba, sina mama, wazazi wangu wote wapo mkoa. Kwa hiyo imenipa wakati mgumu sana, kwa sababu nimekuwa kwanza ile voice note imetoka, kuna baadhi ya watu ambao marafiki zake Madee wako watu wananipigia. Mimi nikawa nachukulia vitu ni utani, lakini nimempigia simu Madee kuanzia siku zile akawa hashiki simu zangu, na WhatsApp nikimtext naona tu anasoma ajibu, anasoma ajibu. Nikapata bahati ya kuonana naye leo. Nimekutana naye, tulikuwa Ikulu. Nimekutana naye Ikulu. Sema baada ya leo kukutana naye Ikulu, mimi nilikuwa nimewahi kufika pale. Kwa hiyo nilikuwa niko upande mwingine, yeye alikuwa yuko upande mwingine. Kwa hiyo muda ambao watu walikuwa wanaongea pale, waheshimiwa, mheshimiwa rais na watu wengine, sikupata bahati ya kumsogelea kwa sababu nilikuwa siwezi kuinuka, sababu watu wote walikuwa wametulia. Lakini baada ile hafla kuisha, nimejaribu kumfuata, lakini sana mfuata nikamwona kaondoka, na baada ya kutoka nje sikumuona ameelekea wapi. Nimeona tu gari yake kwa nyuma inaondoka. Nikasema labda nitaongea naye kwenye simu, labda hajaniona, kwa sababu leo nilikuwa nimevaa sana kishua sana, sababu leo nilikuwa nimevaa suti. Hata baadhi ya watu wengi wameshindwa kunitambua kwa sababu sikuwahi kuvaa suti. Kwa hiyo sasa pale nikajua labda hajaniona. Nimefika, nimeingia kwenye gari, nikawa nampigia simu tena hajapokea mpaka sasa hivi, yani hashiki simu zangu.
Na toka ile sauti imesambaa, Tiptop wamekufuata?
Hapana, hamna mtu ambaye amenifuata, ila hamna mtu ambaye amewasiliana na mimi na hamna mtu ambaye amepokea simu yangu.
Na toka umesamehewa ukarudi Tiptop Connection mwaka jana, umerekodi nyimbo ngapi?
Nimerekodi nyimbo si chini ya 7.
Umezifanyia video?
Nimerekodi, hapana, hazina video. Ni audio tu nimerekodi, lakini zimekuwa tu zikisikilizwa basi. Kwa mimi tu ndo nimekuwa ni mtu ambaye nahifadhi stock zangu na kuwa nazo.
Uongozi wa Tiptop ulishakwambia labda plan za hivi karibuni za kutoa single yako mpya?
Hapana.
Mara yako ya mwisho kutoa single kwenye radio ilikuwa lini?
Ilikuwa 2012 mwishoni kuingia 2013 ndio mwisho wa mimi kutoa nyimbo. Nina mwaka wa 4 sasa hivi sijafanya nyimbo Wala sijawahi hata kusema nitoe nyimbo kama zawadi, kwa sababu mimi nimekuwa nikiamini sana huwa nafanya nyimbo ambazo zinakuwa zinaenda official. Sifanyi eti sio zawadi, si kwa ajili ya fans, no.
Na umekuwa ukisema coming soon kwa muda gani?
Coming soon huu ni mwaka wa 3.5. Maanake mpaka sasa hivi nimekuwa muoga hata wa kuposti kitu chochote. Ndio maana sometimes hata naweza nikaamua tu nikaposti tu picha ya kuchekesha au kitu chochote, kwa sababu nimekuwa nikiposti picha zangu za serious, watu wamekuwa wakija wananiambia we vipi wewe, toa picha, tutaki picha, tunataka nyimbo. Japokuwa kuanzia sijatoa nyimbo, lakini sijawahi tu kusema kutetereka kwamba yani kidogo ambacho ninakipata sijawahi kuchoreka nacho. Lakini pia mimi nina umuhimu sana wa kuachia nyimbo, kwa sababu watu wengi bado wana imani na muziki wangu, kwa sababu nyimbo ya kwangu mimi ya mwisho kutoa ilikuwa ni hit song. Kwa hiyo sikuwahi kufanya nyimbo ambayo ikafanya vibaya.
Kwa hiyo sasa hivi utafanyaje sasa kama Tiptop wanakutema?
Kitu ambacho nataka nikifanye, kwa sababu nimejaribu kumpigia baba, maanake pia huko nyumbani walikuwa hawanielewi, kuna kesi pia. Kwa hiyo yani nimejaribu sana kumuelewesha baba na bado nitaendelea kumshawishi baba ajaribu labda kuongea naye Madee, aweze kuongea naye, labda anaweza akaelewa, kwa sababu mimi hata sielewi yani mpaka sasa hivi, yani niko confused sana.
Bwana, pole sana Dogo Janja, na asante pia kwa time yako kwenye Countdown ya Amplifier.
Pia shukrani sana pia, na kama na wewe Mr. Countdown ukipata time jaribu kumcheki au tunaweza kucheki familia, kwa sababu Millard wewe naamini ni mtu ambaye umekuwa ukimsupport siku zote, kwa hiyo tunaweza tukalimaliza.
Sawa sawa, basi tutachekiana time nyingine baadaye.
Sawa, shukrani sana. Thanks for your time.
Aya, asante kwa time yako kwenye Countdown ya Amplifier, Dogo Janja.
Shukrani sana Millard Ayo na timu nzima ya TZA.
Bana, issue ya Dogo Janja imekuwaje? Dogo Janja yani nimeongea naye kwenye simu akasema ulimuona Ikulu, mlikuwa mmealikwa na President Magufuli, lakini wewe ukasepa ndio ulivyomwona na kufuata.
Yeah.
Ilikuwaje? I mean, imekuwaje ni baada ya sauti yake kuvuja?
Dogo Janja bwana, mimi sikuwa na taarifa zozote za malalamiko yake hayo. Nimekutana nayo kama walivyokutana nayo watu wengine kwenye simu zao. Nimesikiliza, lakini sasa baada ya kumaliza kusikiliza mimi nikawa najiuliza mara mbili. Mbona mimi jana nilikuwa na Dogo Janja? Tulikuwa na Dogo Janja tunamaliza video ya nyimbo yake ujue. Tumemaliza video ya nyimbo yake, wala sikuwa najua kama kuna hayo mambo. Sasa sijui kama hayo mambo kama walirekodi kipindi cha nyuma, lakini wakati nasikiliza ilikuwa nimeshamaliza video yake kwa sababu ndo plan yake. Tunda ilikuwa yeye ni January, Dogo Janja yeye ni February, Madee ni March.
March.
Kwa hiyo sasa wakati anajaribu kumwadaa sijui yule msichana, kwa hiyo ndo akaona ajaribu kufanikisha malengo yake kwa kutoa siri za ofisini, au sio? Kwa hiyo kavunja katiba ya chama chetu. So mi nashindwa moja kwa moja kuwa deep sana kwenye kumkandamiza Dogo Janja au kumhukumu Dogo Janja, kwa sababu najua wanaume tukiwa tunataka mwanamke, tukiwa tuna approach mwanamke, huwa tunatumia mbinu nyingi, Wengine tunadanganya kuliko hata alivyodanganya yeye kama mlivyosikia. Lakini sasa yeye amepitiliza kwenye kutukana. Nimesikia aina ya matusi, nimesikia pia anakandia chama. Kwa sasa mimi nashindwa moja kwa moja kutoa hukumu kwa sababu wakati ile issue inatoka Babu Tale alikuwa yuko Nairobi. Alikuwa yuko Nairobi na Diamond, kwa hiyo sikupata nafasi ya kuongea naye, ila naye kashasikia, alinitumia, nikamwambia mimi ninayo hiyo. Ushaona? Na kukutana kweli Dogo Janja toka siku hiyo sijakutana naye. Tuna kawaida ya kukutana kila siku kwa Diki pale. Lakini toka siku hiyo sikukutana nayo, lakini juzi jana asubuhi tumekutana Ikulu. Tuliitwa na Mheshimiwa Rais. Lakini yeye wakati anaingia nikuta mimi nishaingia. Kwa hiyo yeye akakwepa ule mstari ambao tuko sisi. Nilikuwa nimekaa mimi, nimekaa na Baisa, nilikuwa nimekaa na Tunda, na washikaji wengine na Chidi Benz, lakini yeye akakwepa ule mstari akaondoka, hajakaa pale.
Kwa hiyo sikupata time ya kumuuliza chochote, wala yeye hakutaka kuniface mimi kuniuliza chochote. Nikategemea labda baada ya chakula pale atanisogelea, pia akakimbia kwenye ile meza ambayo sisi tulitakiwa tukae wote. Nikategemea labda kwenye parking tukitoka nje ataniface, kwa sababu gari yake nimeiona ile pale na mimi nikapaki mbele yake. Ushaona? Lakini mimi mpaka natoka pale ile gari yake sikuikuta, nikakuta yeye kashatembea. Au hata kama hayupo basi itakuwa aliitoa ile gari yake alienda kupaki sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi nikaona mimi nikajikata tu.
Maana anasema yeye ndo alikufuata jana Ikulu afu ukamkimbia.
Mimi siwezi kumkimbia Dogo Janja. Sasa mimi nimkimbie Dogo Janja namuogopea nini? Dogo Janja ana nini cha kunitisha mimi mpaka niogope Millard? Siwezi kumkimbia.
Lakini niambie, hiyo kuvuja kwa ile sauti kumemweka kwenye situation gani TipTop? Yaani kuna
Kwenye TipTop kuna baadhi ya marafiki wapenzi ambao wa TipTop Connection ambao hawajui chochote kuhusu ile, wana mind. Wanalalamika sana, bwana haiwezekani, bwana hii mara pili sijui inakuwaje anafanya hivi, inakuwaje hivi, watu wanalalamika sana. Lakini sasa mwisho wa siku mimi nabakia kwenye mstari wangu ambao tumeshaongea na Tale kwamba hatuwezi kutoa maamuzi ambayo wao wanadhania atakuwa ni ya kumkandamiza moja kwa moja Dogo Janja, kwa sababu sawa, mwanamume kama mwanamume unapoamua kutongoza, kama unatongoza unatumia mbinu zako nyingine nyingi tu. Yeye ndio ile mbinu ambayo aliona anaweza, lakini kama kazi zake sisi tumezifanya na tumeshafanya kila kitu, video tayari, si nini nini. Kwa hiyo sidhani kama kweli yale maneno yametoka moja kwa moja kwenye moyo wake kwamba kina Madee wananibania, wakati tayari kazi zake zimeshafanywa na ratiba yake imeshafanywa. Ninachoamini mimi ni kwamba alikuwa anataka kumuini tu yule mwanamke. Lakini kikubwa ambacho ameharibu ni matusi pamoja na kutoa tu siri ambazo yeye anaona ni sawa kuzisema.
Okay.
Lakini alikuwa anajua hapa zitaishia pale pale, hakuwa anajua kama zitatoka nje.
Okay. Kwa hiyo in general ni kwamba hamtamuadhibu na ratiba zake zitaendelea kama kawaida.
Ratiba lazima iendelee Millard, kwa sababu tayari tumeshapata hasara, tumeshatoa hela za kufanya audio, tumeshatoa hela ya kufanya video. Ratiba itaendelea, lakini lazima Dogo Janja atakuwa chini ya adhabu.
Atadhibiwa.
Yeah man.
Hajajulikana adhabu gani atapewa.
Atajulikana, lakini mimi nadhani Tale atakuwa anajua vizuri.
Okay.
Yeah man.
Ngoma yake mlipanga kuitoa lini?
Ngoma yake tulikuwa tunataka tuitoe after Valentine, na maana ndo time hii ilibidi itoke. Yaani nadhani jana ulini ilikuwa ngoma yake itoke. Sasa toka haya matatizo yatoke, naona kila mtu kawa mzito hivi. Lakini ngoma yake nadhani inatoka hata umwezi wa wish, kwa sababu lazima nimpe nafasi ili match maandiko yangu yatimie. Kwa hiyo mimi nikisema nimwache sasa hivi hapa, ina maana maandiko yangu hayatotimia match.
Okay.
Yeah man.
Sawa sawa. Lakini unazungumziaje tabia za Dogo Janja in general toka amerudi TipTop?
Sijaona tatizo lolote. Sijaona tatizo lolote, japo baadhi ya marafiki wananifikishia kwamba mbona Dogo anakula ganja? Ushaona? Mbona Dogo sometimes anapiga pombe? Lakini ni vitu ambavyo mimi sijawahi kumuona. Mimi Dogo Janja hata demu wake simjui. Simjui mwanamke wake yoyote. Kwa hiyo sasa nashindwaga mimi kumwattack kwamba wewe umefanya hivi, umefanya hivi. Hapana. Kwa hiyo mimi naona yuko sawa tu. Sijaona tatizo lake lolote hivyo. Kama matatizo yapo ni ya ujana tu ambao tayari time hii ndo yake, anakutana na vitu vingi sana kwa umri ule ambao yuko nao sasa hivi.
Okay. Vile gari ni wewe ulimnunulia?
Ile gari mimi nimeongeza hela, lakini alinunua kwa hela yake.
Okay.
Kuna hela ambayo alifanya show, kuna show zilikuja pale nyingi kama 5 hivi, tukampa yeye. Tukamwambia hizi show hela unayoipata usiguse, kwa sababu tayari yeye anakaa Mbezi. So tumeona tunaharibu biashara yake kila siku kuja na bodaboda au sijui kupanda daladala, nyinyi watu wanamuona na kwa biashara tena hakuna. So ili brand iwe brand lazima awe kwenye level ambazo sisi tunaziona ni nzuri. Sasa tukamfanyia mpango akapata gari.
Okay. Okay.